Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto asubuhi ya leo ameamkia kuendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo kule Narok County. Siku mbili zilizopita William Samoei Ruto amekuwa akifanya maendeleo kule Luo Nyanza, Migori County. Na akiwa kule kuna changamoto kadhaa alikumbana nazo ikiwemo kurushiwa kiatu wakati alikuwa anajaribu kuwahutubia wananchi. Na baada ya kuona mambo kule hayamuendei vizuri, sasa ameamua kuelekea kule Narok County kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa hapo awali ya kwamba William Samoei Ruto hivi karibuni ataanza ziara zake za maendeleo kule Narok County baada ya kukutana na viongozi kutoka kule Narok pamoja na Kajiado siku mbili zilizopita kule State House. Na siku ya leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto akiwa kwenye hizi ziara zake za maendeleo kule Narok County, unajua hili ni eneo ambalo hapo awali kulikuwa na mzozo na kukatokea vita, kukatokea mauaji, na kwa hivyo wananchi hapa bado wako na hasira na serikali ya Kenya Kwanza, vile ambavyo maofisa wa polisi waliwaua Wakenya watano kule eneo la Barikoi, Wakenya ambao walikuwa wanatetea ardhi yao isije ikanyakuliwa. Kulikuwa na mzozo siku kadhaa, lakini hatimaye hilo swala liliweza kusuluhishwa baada ya Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja kufika kwenye lile eneo la Barikoi akiwa ameandamana na mkubwa wa DCI Amin Mohamed ili kuhakikisha kwamba wale maofisa wa polisi ambao walihusika kwa yale mauaji wamechukuliwa hatua za kisheria. Na huku William Samoei Ruto akiendelea na hizi ziara zake za maendeleo siku ya leo kule Narok County, ameendelea kuwaahidi wananchi, kuwa promise mambo ambayo ataendelea kuwafanyia. Atawajengea soko, atawaletea stima, atawajengea barabara. Na haya ni mambo ya kawaida ya watazamaji wangu ambayo wananchi wamekuja kuyazoea kutoka kwa William Samoei Ruto. Watazamaji, kabla sijawapeleka kule Narok County muweze kujionea vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa hivi na vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa. Hili ni eneo ambalo lilikuwa limemkataa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022, lakini sasa William Samoei Ruto anajaribu kuwabembeleza hawa wananchi kwa kutaka kuwafanyia maendeleo ili wamkubali kumchagua pale mwaka wa 2027. Habari ambazo zinagonga vichwa vya habari magazetini siku ya leo ni kuhusiana na finance bill ya mwaka wa 2025 2026. Mwezi ujao watazamaji wangu, nchi ya Kenya itakuwa inaingia tena kwenye jambo lingine ambalo Wakenya watahusika, watoe maoni yao kuhusiana na finance bill ya mwaka huu. Finance bill ya mwaka uliopita watazamaji wangu ilileta fujo, ikaleta maandamano, na ni finance bill ambayo ilivuruga serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo tena katika hii finance bill ya huu mwaka watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata magazetini ni kwamba wale washauri wa William Samoei Ruto ama advisors ambao ni 20, kwa mwaka wanatumia bilioni 1, lakini ile kazi ambayo wanaifanya haionekani. Kazi yao inaleta maswali mengi kwa sababu hawamuadvise William Samoei Ruto vile ambavyo inastahili. Kama wangekuwa wanamuadvise William Samoei Ruto na kufanya kazi yao vizuri, nchi ya Kenya sasa hivi ingekuwa imetulia kiuchumi, vijana wa Gen Z wangekuwa wamepata kazi, wananchi wangekuwa wameteremshiwa gharama ya maisha, wananchi wangekuwa hawapitii dhuluma na mateso wakati wanajaribu kutetea haki zao kwa kuandamana. Hawa washauri wa William Samoei Ruto ambao ni 20, watazamaji wangu, ni washauri wengi sana, na kazi yao na ile mshahara ambayo na ule mshahara ambao wanaupokea haziendani kabisa. Kwenye gazeti la The Daily Nation, watazamaji wangu, hapo kwenye ukurasa wa kwanza habari zinasema gobbling over 1 billion Kenyan shillings annually in salaries and office costs. President Ruto's growing team of 20 advisors is a heavy burden on taxpayers. Despite their impressive CVs, many fail to offer tangible benefits to Kenyans, with their roles overlapping those of cabinet secretaries, leaving the country questioning their usefulness. So unaona watazamaji wangu, kuna advisors wa William Samoei Ruto ambao wako na mamlaka kama ya cabinet secretary, lakini bado kazi yao haionekani. Hawamuadvise William Samoei Ruto vile ambavyo wananchi wanahisi kuhusiana na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Hii finance bill ambayo inakuja, watazamaji wangu, hawa wa advisors wote ni wa kazi gani kama hawafanyi kazi vile ambavyo inastahili? Wakipunguzwa hata wafike 10, ambao watafanya kazi vizuri itakuwa ni sawa, lakini wananchi wanaendelea kugharamika, kutozwa kodi zaidi, kuwalipa washauri ambao kazi zao hazionekani. Wanakula pesa ya serikali, wanakula ushuru ambao sisi tunatozwa, lakini hawamuadvise William Samoei Ruto vile ambavyo nchi inastahili kuendeshwa kwa njia ambayo itamfaidi mwananchi wa kawaida. Watazamaji, sasa nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Narok County muweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo na ni mambo gani ambayo amekumbana nayo wakati anazungumza na wananchi wa Narok County. Lakini watazamaji, kabla sijawekea video, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Simama hapa. Basi wananchi wa Narok hamjambo? Narok hamjambo? Enda subabogi. Bwana Yesu asifiwe. Meisi sio laitoriani. Hey, Narok hoye! Basi watu wa tarumbeta wawache tarumbeta kwanza. Mimi nataka niseme asante sana Narok kwa kutukaribisha hapa siku ya leo. Leo mimi nimetembea Narok hii kwa miradi na mipango ya maendeleo ya Narok County. Nyinyi mnajua mulinipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa Kenya, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba kuna manifesto ambayo tutatumia ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Si ni kweli? Sasa leo mimi nimekuja Narok kwa sababu yale mambo tulikubaliana na nyinyi sasa yameanza kukamilika. Leo nimekuja kulaunch hii soko ambayo tulikubaliana ya kwamba mama mboga hawezi kufanya kazi tena mahali kuna jua, mahali kuna mvua, tumuweke mahali kuna dignity, mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi, ndio wamama wetu wapate nafasi ya kufanya biashara in a dignified manner, na vile vile tuhakikishe ya kwamba mazao kutoka mashambani isiharibike, kwa sababu sasa tuko na soko ambayo iko na storage, iko na cold room na iko na mahali ya kufanya biashara. Kenya mzima, hii ndio soko ya kwanza kukamilika na ndio nimekuja hapa kufanya kazi hiyo. Tuko pamoja Narok? Na hii soko ni kati ya soko 260 tayari inajengwa kila sehemu ya Kenya. Because I made a commitment to business people in Kenya, especially mama mboga na wale wengine, ya kwamba tutawapanga mpango ya bottom up. Leo mama anatoka pale barabarani mahali kuna jua na mahali kuna mvua na mahali kuna vumbi na mahali kuna uchafu, mahali hakuna choo, mahali hakuna stima, mahali hakuna maji. Leo wanahamia hapa mahali kuna heshima, kuna choo.
Watazamaji, baada ya yale mambo ambayo William Samoei Ruto alikumbana nayo kule Migori County, wakati amefika hapa Narok County siku ya leo amekuwa mwangalifu sana. Na ukiangalia ulinzi ambao umeandamana na William Samoei Ruto siku ya leo ni ulinzi ambao uko zaidi ya umati wa wananchi ambao wamehudhuria huu mkutano wa William Samoei Ruto kule Suswa Market. William Samoei Ruto ako na hofu baada ya kupigwa na kiatu ama kurushiwa kiatu kule Migori County. Sasa hapa unaona ile distance ambayo wananchi wamekaa ni mbali sana na William Samoei. Yaani maofisa wa polisi sasa hivi hawataki mtu yote ambaye anamkaribia William Samoei Ruto ili kujiepusha na mambo kama yale ambayo yalimtendekea kule Migori County. Na watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimewaelezea, William Samoei Ruto yeye ni mtu wa kupanga, ni mtu wa kutenga mabilioni ya pesa kwa ajili ya kuwafanyia wananchi maendeleo hapa nchini Kenya. Na hapa Narok County kama kawaida, huo ndio wimbo, na ni lazima waendelee kukubali kupromisiwa na kutengewa maendeleo ambayo William Samoei Ruto atakuwa anawafanyia kabla ya uchaguzi ujao wa urais wa mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.